Ingawaje taarifa iko wazi kwamba tunafahamu kwa nini Matilda yupo kwenye Dunia, na nilikuletea pia video za nini hasa ambacho kiliweza kumpata Matilda mpaka mwisho wa siku akawa hayupo kwenye Dunia kwa sasa hivi, lakini bado watu wengi wamekuwa wakiuliza sana kuhusiana na kwamba Matilda mbona hayuko kwenye Dunia. Ingawaje leo nimekuja na taarifa tofauti juu ya kile ambacho Matilda ameweza kukifanya akiwa hospitali, lakini kwa faida tu ya wale ambao walikuwa bado wanajiuliza ama hawajapata kufahamu kwamba Matilda kwa nini haigizi kwenye Dunia, ni kwa sababu alikuwa mjamzito, and this time around ninavyokuambia Matilda alishakajifungua. Bila shaka uliweza kupata hii info kwenye video zilizopita. Sasa leo nimekuja kukwambia juu ya kile ambacho Matilda ameweza kukifanya, kwa maana ameweza kumpatia mtoto wake jina ambalo naamini imekuwa ni mapema sana, lakini huenda jina lilikuwepogi tu, kwa hiyo wenyewe wameamua tu kutangaza rasmi kuhusiana na kwamba jina la mtoto wa Matilda ni lipi. So mimi nataka nikusanue hapa kuhusiana na nini hacha, ni jina gani ambalo Matilda ameweza kumpa mtoto wake. Lakini awali ya yote, kabla tujafika pale zaidi, kama ni mmoja tu ambao mnampa hongera Matilda kwa hii hatua ambayo ameweza kuipiga, kwa sababu kupata mtoto sio kitu cha mchezo mchezo. So kama ni mmoja tu ambao mnampongeza Matilda kwa hii hatua na unamsubiri aweze kurudi haraka zaidi kwenye series ya Dunia, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe una lipi la kusema hasa kuhusiana na hiki ambacho Matilda ameweza kukifanya. Sasa as usual and as I told you ni kwamba nimekuja kukwambia ukweli kuhusiana na kile ambacho Matilda ameweza kukifanya. Tunafahamu recently ametoka kujifungua mtoto and of course alikuwa ni mtoto wa kiume. Sasa kilichokuwa kimebakia ni kufahamu kwamba mtoto ataitwa jina gani. Lakini awali ya yote mimi naomba tu nikwambie kwamba mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakupa updates zote kuhusiana na mastaa wa movie, lakini pia kukupa story nyingine ambazo zitafanya siku yako itaenda poa zaidi. Sasa Matilda yuko hospitalini, lakini ikiwa ni muda mchache tu tangu akiwa ametoka kujifungua, moja ya kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba eti Matilda bwana ameweza kumpa mtoto wake jina, na as I told you ni kwamba mtoto wake ni wa kiume. Sasa jina ambalo ameweza kumpa mtoto wake, amempa jina la Alon. So najaribu kufikiria kwamba aliwaza nini, lakini kwa jinsi hali ilivyo inaonekana ni jina fulani hivi ambalo ni kama vile alishakuwa amejiwekea kwamba ikitokea amezaliwa mtoto wa kiume basi tutampa jina hili, ikitokea amezaliwa wa kike basi jina tutampa hili, au pengine alishakuwa na uhakika kwamba anaenda kuzaliwa ni mtoto wa kiume, so walikuwa wameshamwandalia jina tayari and kaamua kumpa jina la Alon. So kuanzia sasa hivi manake Matilda ni mama Alon, kutokana na kwamba yule mtoto wake wa kwanza jina lake hatulifahamu. Kumbuka Matilda na mtoto mwingine niweze kuwaletea video hapa kitambo sana, ipo hapa kwenye channel yetu ya Bongo Vibe kuhusiana na mtoto wa kwanza Matilda, na niliwaonyesha, bila shaka mnaweza kumuona, lakini huyo sasa hivi anaitwa Alon. Yule wa kwanza ni wa kike, ila huyu wa sasa hivi ni wa kiume na jina lake kama nilivyokuambia hivyo. Sasa kutokana na jina ambalo Matilda ameweza kumpa mtoto wake, hatuwezi tukapinga sana kwamba jina baya au jina zuri, lakini mimi nachoomba ni comment yako tu, tuambie kwamba kwa jinsi unavyoona wewe ili jina ni zuri au vipi? Yani Matilda kwanza kuitwa Mama Alon inakuwa ina sound poa au ulikuwa na pendekezo la jina lingine tofauti? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini usisahau kusubscribe kama ni mmoja tu ambao mnasubiri Matilda aweze kurudi kwenye series ya Dunia ili mwisho wa siku aje kuendelea kuinogesha zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, ni Bongo Vibe. Tukutane next video.